Dunia hii na ataisha kesho asubuhi. Yesu bado ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu kufichwa. Kufichwa ni jambo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kufichwa katika Kristo Yesu. Na unaona kwamba ni dhahiri sisi wanadamu vile tulivyo tu hai, tunalengwa na ulimwengu wa giza, tunashambuliwa na mambo mbalimbali, tunapita katikati ya maadui ambao wengine tunawajua, wengine hatuwajui, na wanatujeruhi mishale mbalimbali na hatufi. Ni kwa sababu tumefichwa. Asifiwe Yesu. Jana nikawa naelezea watu hapa, nikawaambia kwamba kwa kadri ya umati wa kanisa jinsi watu wanavyoongezeka hapa, ujue ndivyo ambavyo vita vya kiroho vinakuwa vikubwa ambavyo vinalenga mtumishi wa Mungu na jamii yake. Mlikuwa vile nikiongea maneno, kwa sababu wewe ukiingia katika nyumba hii unahitaji ambalo unalitamani, na lile hitaji wale wamekuzuia ni ulimwengu wa mapepo, na ukiingia hapa wanajua mtumishi wa Mungu ni nani, na nikianza kugonga hizo maroho kwa nguvu za Mungu, hizo roho zinanikasirikia. Sasa tuchukulie mfano kwako, umerogwa na wachawi 10, mwingine ni watano, mwingine ni sita, mwingine ni saba. Sasa nyote ni pepo wangapi hapa, mbali na wale naombea kwa simu? Si unaona hiyo ni umati wa mapepo? Sasa kwa kadri vile ilivyo, mapepo hawana raha na hii madhabahu. Lakini mbona sifi? Nimefichwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawanioni, nimefichwa. Sasa naongea kuhusu kufichwa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza, nasimulia mambo kuhusu kufichwa. Utanielewa vizuri, maana hata tayari ushaanza kunielewa. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 8 mpaka 11. Maandiko yanasema hivi: kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hakuna mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe umemzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tukiongea kuhusu kufichwa, tunakuja kwenye maandiko haya ambayo anasimulia mtu anaitwa Ayubu. Ayubu, Shetani alimuwinda Ayubu wakati alipokuwa amemtazama mtu huyu Ayubu akiwa ni mwaminifu, na Mungu aliweza kujivunia imani ya Ayubu kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu na mwaminifu na mwenye kumcha Mungu. Na kupitia kwa jambo hilo moyo wa Mungu ulijivunia kwa Ayubu. Na kwa sababu moyo wa Mungu ulijivunia kwa Ayubu, ilifikia mahali Bwana alimfunika Ayubu na ukingo ambao Ibilisi alikuwa hawezi kuingia. Na Ibilisi alimwinda Ayubu kabla, maana shetani yeye siku zote huwa ana haja na mtu wa Mungu na humwinda kwa mengi sana. Kitambo aende akaombe ruhusa kwa Mungu, alikuwa ashamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni masimuliano ya shetani na Mungu. Mungu anamuuliza Ibilisi, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna mtu kama huyu. Shetani anamwambia Bwana kwamba, akasema kwamba je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Wewe umemzingira. Hebu jaribu kunyosha mkono wako uguse alivyo navyo, uone kama hatakukufuru. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinamfanya Ibilisi hawezi ingia kwa Ayubu kwa vitu mbalimbali. Unaona kwamba anasemaje? Kwa nyumba yake, kwa vitu vyake vyote alivyo navyo na kazi ya mikono yake.
Ilikuwa imebarikiwa na Bwana na hakuna ibilisi alikuwa anaweza kuingilia hapo, kwa sababu ilikuwa iko chini ya maficho ya Mungu. Yeye mwenyewe na nyumba yake walikuwa wamefichwa na Bwana, vitu vyake vilikuwa vimefichwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yake ilikuwa imefichwa na Mungu. Ibilisi alikuwa hawezi kuingia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona ya kwamba kufichwa katika mikononi mwa Mungu, watu wengi wamekosa kuelewa, hata wa huduma. Lakini kuna mambo mbalimbali nitakusomea ambayo huwa yanastahili wewe uweze kuyafanya na automatically ujipate umefichwa na Mungu, hakuna mtu anaweza kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona huyu alifichwa, Ibilisi akawa hawezi kumfikia. Ibilisi ilibidi aombe ruhusa, akaambiwa vyote alivyo navyo vi mikononi mwako, lakini chunga usiguse roho yake. Hapo ndipo sasa kwa kiroho ukingo wa Mungu uliondoka kwa Ayubu, ndiposa shetani akamsogelea Ayubu, maana alikuwa amepewa hiyo ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Asingepewa ruhusa bado asingewahi msogelea Ayubu, kwa sababu Bwana angekuwa hajamruhusu. Ndiposa nimetangulia kusema tuhai uhai, unarushwa mengi haufi, kwa sababu tumefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa haamini kama kwamba amefichwa, lakini nitakufundisha. Kuna mtu ameokoka anajua Yesu, lakini ameshambuliwa. Nitakueleza ni kwa sababu gani ameshambuliwa na ameokoka, anastahili awe katika maficho ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nakufundisha watu mbalimbali hapa, alafu nitakuelezea. Kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 22. Kutoka mlango wa kwanza mstari ule wa mwisho kabisa. Maandiko yanasema hivi: kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke tamhifadhi hai. Twende kitabu kile kile cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza na kuendelea. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana. Alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Na binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika maji. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa, naye akamleta binti Farao akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba mahali hapa panatueleza kuhusu mtu alikuwa anaitwa Musa, kuzaliwa kwake na hakukuwa kwa kawaida, kwa sababu kulikuwa kumetolewa sheria watoto wanaume wote watupwe kwenye mto, yaani watupwe tu wakufe hivyo. Hii ni sawa na kuambiwa watupwe wafe, maana walikuwa na watupu kwa mto, si eti wajengewe kisafina. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa tunaona kwamba huyu mama akasema hapana, mtoto wangu ni mzuri huyu, akaona mjengee kisafina. Alipomtupa ili asaidikike, roho yake asife. Maandiko yanasema kwamba kama tulivyosoma, akaonekana pale kwa mto kile kisafina, na alivyomuona wakaenda kwa binti Farao, akamwonyesha mtoto, naye akaona mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua yule binti Farao akasema, nionyeshe nami nitakupatia mshahara. Na yule mwenye alikuwa anaambiwa mnyonyeshe mtoto ni mamake Musa. Akamnyonyesha na akaenda kwa Farao, mahali ambapo palikuwa pametoka ile sheria ya kwamba watoto waume wakizaliwa watupwe kwa mto. Akaenda akalelewa hapo hapo Musa mbele ya Farao, yuko hapo na mtoto analelewa hapo hapo na hafanyiwi kitu kiovu. Asifiwe Yesu. Kwa nini alikuwa hafanyiwi kitu kiovu? Alikuwa na makusudi ya Mungu, na kwa sababu ana makusudi ya Mungu akafichwa. Bwana alimficha Musa, akakaa katikati ya adui, na adui ambaye ametoa sheria ya kifo, lakini adui huyo hata hakuipatiliza wakati mtoto alipoletwa kwa nyumba ya Farao. Asifiwe Yesu. Hapa ndipo nasema ya kwamba ikiwa kuna neema Bwana atupe, na atupe neema ambayo atufiche tuishi na adui, na yuko hapo na hatuoni. Asifiwe Yesu. Atufiche na tunapishana na yeye tu hapo na hana habari. Sheria aliyoweka kuua inapotea kwa sababu uko katikati yao wewe uliyefichwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna mtu huyu akafichwa, Farao hakufuatiliza, alitulia. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona kwamba kuna mfalme na mama mmoja hapa, malkia mmoja ambaye alipopewa habari kuhusu jinsi ambavyo Elia alikuwa amewaua manabii wa Baali wote 450, akapewa habari akasema, akatoa amri ya kwamba vile vile ambavyo amewafanya manabii wa Baali, naomba miungu inifanyie kama hivyo hivyo, kesho nipate mtu huyu auliwe. Elia alipotolewa ile amri atafutwe kote, tunasema kwamba sheria ya nani, mkono wa serikali mrefu, si ndio? Lakini tunaona kwamba hapa kwa maandiko panatuonyesha kwamba Elia alienda akatoroka akajificha, hawakuwahi mpata Elia. Asifiwe Yesu. Alijificha na hawakumpata, walitafuta mpaka akajitokeza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inatuelezea vizuri, alijitokeza mwenyewe katika kuongozwa na Bwana, aka-anoint watu ambao wataweza kuwa backup wake. Ndipo hapo aliweza kumanoint na mtumishi wake ambaye ni Elisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unapata kwamba mtu ambaye amefichwa katika Bwana, kuna mambo anaweza yakatupwa kwako, lakini yakaenda juu yasikupata. Maandiko yanasema kwenye kitabu, nafikiri ni kitabu cha Ayubu 5:21, inasema naye atakuficha kwa mapigo ya ulimi. Yaani atakuficha kwa mapigo ya ulimi. Mapigo ya ulimi ni laana, itatupwa juu yako, lakini kwa sababu umefichwa zinapita na juu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaona kwamba kufichwa katika Kristo Yesu, nitakuelezea na upana na urefu vizuri zaidi. Kufichwa katika Kristo Yesu. Kwa nini kuna watu wameanza mambo na alafu baadaye yakaharibika? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuna mtu ameanza jambo alafu ghafla likaharibika? Kuna watu wamesimulia mambo haya. Pasta, nilianza kazi fulani, baadaye ikawa iko vizuri, baadaye ikabadilika. Tunakuja hapa ya kwamba kabla mtu uanze jambo, lianze katika madhabahu ya Mungu. Kwa sababu usipolianza katika madhabahu ya Mungu litashambuliwa hilo. Asifiwe Yesu. Ikiwa ni biashara, ukianza bila kumhusisha Mungu, kutolea dhabihu, kuidedicate, kufichwa ni sawa na kuwa dedicated, umefichwa hivi, hakuna anayeweza kufuata. Hata mwenye hajaokoka huwa hawa watu ni werevu, wakitaka kuanza biashara hubisha kwa mizimu.
Kuna watu hubisha kwa mizimu ili kutafuta mvuto wa biashara. Sasa ninyi kuna wengine kabla mwokoke mliwaifanya hapo. Asifiwe Yesu. Sasa wao huenda kwa madhabahu zao wakaficha biashara zao, na kuna anafungua biashara hapo, wiki moja yeye ndo anasikika yeye hapo. Na mlokole wa leo ameanza biashara katika mkono buli wa uchoyo, kesho asubuhi imefilisika kwa sababu hakuna ulinzi kwenye hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza kazi, amepata mshahara kwanza, amesahau Bwana, hakuna ulinzi. Ibilisi huingia akapiga, kwa sababu hiyo kazi haijafichwa katika Bwana. Asifiwe Yesu. Kama ni biashara haijafichwa katika Bwana, sasa inatakana ifichwe katika Yesu. Ikifichwa katika Yesu, hiyo ni sawa na kitu ambacho kinaitwa mteule na mteuliwa. Jana nilikuwa nikiendelea kutafsiri maneno hayo. Mteule na mteuliwa ni watu wawili tofauti. Mteule ni mlokole kama sisi tulivyo wa kawaida, lakini mteuliwa ni mtu mwenye makusudi ya Bwana. Huyu hufichwa na Mungu. Ni kama vile movie ikianza, kuna mtu anaitwa starring, si ndio? Sasa starring tunamweka kwenye kitengo cha mteuliwa, hawezi kufa kama movie inaanza. Asifiwe Yesu. Yeye hata kapiga bunduki ngapi kwenye ile movie, baadaye utamwona amepelekwa hospitali, tashtua zile bunduki zimelewa, kumbe alikuwa inuka tena, maana ni mpaka movie ishe. Asifiwe Yesu. Sasa ndipo hapa tuna kwamba mteuliwa huwa ni mtu amefichwa katika Bwana. Mtu huyu hata likafanyika gani hawezi kumpata. Sasa kinachosababisha kushambuliwa leo ni kwa sababu hakuna maficho juu ya maisha ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kuongea biashara na kazi pia. Kazi isipofichwa mpendwa, inashambuliwa. Kazi isipofichwa katika maficho ya Yesu Kristo mpendwa, kuna mtu anakuja na kuovertake na wewe ni wa zamani hapo. Sijui kwa nini Bwana amenipa hili neno usiku akaniambia kuongea kuhusu kufichwa katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja na kuovertake kwa sababu mwanzo wa kazi yako hakukuwa na Bwana, ilikuwa ni wewe peke yako. Sasa mwenzako mwenye alikuwa ameenda kwa madhabahu yake anaingia kazini na madhabahu yake. Sasa anakuovertake huyu. Ndiposa unasema kwamba mtu alikuja juzi juzi na anapendwa hata mimi, kumbe alikuja na madhabahu yake na wewe ulianza hauna madhabahu. Sasa yule mtu akija anapanda juu, amekuwa mkubwa mara hiyo hiyo anakusimamia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Takupatia suluhisho. Kuna nimeona umeanza kushtuka. Sasa mimi nifanyeje hivi? Naona umeanza hivyo. Takupatia suluhisho. Mipango ya mtu asipoiweka katika Bwana, kuianza katika Bwana, mingi huwa inashambuliwa, haifaulu. Nikiwashuhudia watu wawili hapa na nikiwatoa kama mfano, Naomi na Mzee Kiringi. Mzee Kiringi aliwahi kutolea sacrifice ile kazi. Mama Kiringi, ni kweli ama ni uongo? Aliwahi toa sacrifice ya kudai kazi nzuri mara 4, mbali na deliverance ikiendelea hapa. Yule mama Naomi, ile kazi yake ya nje, wakati tumeshafanyia deliverance ya zile nyota kurudishwa hapo, alipotoka hapo alienda kanenewa na roho ya kwamba aitolee sacrifice. Tarehe 23 mwezi wa 6, hiyo deliverance yake ndio ilifanyika hapa, ya kila kitu kilichokuwa kinaendelea juu ya maisha yake kufichuliwa na nyota yake akarejeshewa. Usiku huo huo akaenda akaambiwa katafute sacrifice 4000 ukaitolee hii safari yako. Asifiwe Yesu. Akasema sina, akaamka. Alipoamka roho ikamwambia nenda ukatafute utapata. Alitafuta akapata, akamletea mama Agnes yake. Si leo yuko nje? Nimekuelezea ule shida alopata. Ameenda kwa Wakristo. Sasa kile msingi umeanza nacho, hicho ndio kinakubeba, kinakupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeanza jambo na limefichwa katika Bwana, hata mchawi aroge, ataroga, atakuona waduka kila siku tu. Atakesha hapo wewe kwa duka asubuhi ukifungua hivi, ule uchawi vile unafungua mlango unaenda hivi, ndio vile unapelekwa na upepo. Wateja wanakuja hivyo hivyo tu, kwa sababu msingi wa duka ni wa Bwana. Asifiwe Yesu. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani anaweza kuwa juu yetu? Hakuna. Hivyo unaona hata mipango.
Yako yenyewe usipoidedicate katika Bwana, ukaifunika katika damu ya Yesu, hiyo mipango inapepetwa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Umepepetwa mingapi mpendwa? Mipango yako si ni mingi imepepetwa. Umeona ndio huu umefika karibu, ghafla unaenda pa. Sasa mipango ni iwe iko na Bwana ndani. Ikiwa iko na Bwana ndani, hata wafanyeje? Ayubu alifichwa nyumba yake, watoto wake, vitu vyake vyote. Umepoteza vitu vingapi? Si ni vingi vyenyewe? Umewahi kujua ni kwa nini umepoteza? Kwa sababu hakuna ulinzi kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo, leo nitaomba utafichwa. Leo nitaomba maombi ya kufichwa. Asifiwe Yesu. Tunashambuliwa na wachawi na tumeokoka. Tumeomba kabisa kabla ya ulale. Bwana Yesu, najifunika kwa damu yako, nafunika watoto wangu, nakemea pepo katika jina la Yesu. Mpaka unamaliza amen, wanalala. Ukilala hivi, hili lichawi linakukanyaga. Si watu mshaona hivyo? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu hakuna maficho vizuri ndani ya roho yako. Lakini ukifichwa, asifiwe Yesu. Akaanza kujitokeza kwa pembe ya ukuta, ushamuona, naambia haya, rudi. Mchawi mmoja alikuja kwa nyumba nikiwa sijalala, akajileta kwa nani hapo, kwa simu. Alipojileta hapo nikamwona, nikamwambia rudi kabla sija kushambulia. Alipotea saa hiyo hiyo. Alafu ndio nikamwamsha mama yenu, nikamwambia kuna mchawi alikuwa amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukifichwa, kiumbe kikipita kiovu, mwili utapata signal, kwa sababu kuna maficho iko juu yako. Maono mengi yamekuwa kwa akili zetu, kwa sababu yamekuwa kwa akili zetu na hayawi, na tukijaribu kuyafanya haiendi, kwa sababu hakuna maficho. Bwana Yesu asifiwe. Kufichwa. Eliya alijificha, hakuna yule ufalme hakumpata. Uwezo wote aliokuwa nao wa jeshi alituma vikosi vimtafute, lakini hata huenda wakawa walienda wakampita kwenye hilo pango na hawakumuona. Asifiwe Yesu. Niliwaambia kuna siku nililala kazini mchana wenyewe hivi, na bosi akaingia hapo kwa kile kirumu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia kwenye kile kirumu pa. Ulihusika kunipigia simu usiku? Ulihusika kuniambia pale mahali nilipokuwa nimelala ile siku hapo? Bwana Yesu asifiwe. Nililala vizuri. Injinia alikuja akaingia hapo ndani vaa, akatoka akaenda zake. Alafu yule mkuu wetu akawa, wakati yule injinia akiingia, yeye alikuwa ndo hapo katika njia akija hapo na amefika karibu kwenye hiyo room. Alipotoka ile injinia, yeye akaja kwa kioo akachungulia akanipata nimelala. Alinipigia simu akaniambia, mtumishi, sasa mambo gani haya? Mambo gani haya sasa? Sasa unaletea shida sasa. Bosi ameingia hapo, amekuona amelala hapo. Sasa mambo gani? Nilipojaribu kutoka nje hivi naongea, nikapatana na wale ndugu zangu wengine, bwana zangu ambao tunafanya zote kazi pale, wakaniambia sio alifanya vya kuomba omba, umewezwa leo. Mwenzako alikuwa anajifanya kuomba omba pale, wahiwa. Leo umewahiwa. Nikatulia, kashika simu yangu nikaangalia kwa WhatsApp angalau nione kama nitaona nimepigwa picha imepostiwa kule kwa group. Niliangalia picha haikupostiwa hata leo. Bwana asifiwe. Swali ni huyu bwana aliingia aliona nini ndani? Na nilikuwa nimelala hapo hapo. Asifiwe Yesu. Nimelala hapo hapo. Na aliingia na akatoka, hakuona kitu. Huu ndio kufichwa ninaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ufichwe. Ajali inatendeka, hiyo gari unafika sokoni na roho na kumbe usipande hiyo gari. Na unaachana nayo unapanda nyingine, kumbe imepangiwa ajali. Naongea kuhusu kufichwa. Asifiwe Yesu. Kuna maficho mengine si ya kawaida. Hata babako anakuwa mchawi na anamulika kwa runinga zake hakuoni. Kuna mganga mmoja aliwahi niambia kwamba nitakuona. Mamangu yule mganga anaitwa Kapele pale kwa Mnema. Aliwahi kuniambia nitakuona kama mimi na wewe nani mwenye aliona jua kimbele. Mtoto wa juzi niliwahi kuchanja. Mamangu nilipeleka kwa Kapele nikachanja. Asifiwe Yesu. Ni kweli, msikize mama asema. Si ulinipeleka kweli? Haya, kule kwa jambo wakazungu kunipeleka wakati nimefura tumbo. Haya, si umesikia? Nilipelekwa wakati nimefura tumbo na vitu vya tumbo viko hapo. Nilipelekwa kwa mizimu, nikaambiwa ngoja wazee wanashuka.
Joka la pita hapo na chanjwa huko. Chanjo 100 zile. Sikupona. Yesu akaja, hata mama haelewi ilipotea vipi hiyo mambo kwa tumbo. Asifiwe Yesu. Akaniambia atakuona kama mimi na wewe nani mwenye aliona jua nani jua kimbele. Nikamwambia na wewe nenda ukaongeze pia nyingine utaona zuka wewe. Akapotea njia, akaacha, aliacha njia akaingia kwa msitu. Oh, Petero, Petero anaongea Petero, Petero. Nikasema nashukuru Mungu maana kumbe wajua Petero. Alienda huko. Bwana asifiwe. Mpaka leo si mganga tena. Nani aliona mwenzake? Mimi ndo nilimuona. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu kufichwa. Shetani alipata tabu kuingia kwa Ayubu. Alipata tabu kuingia kwa mali za Ayubu. Alipata tabu kuingia kwa watoto wa Ayubu, maana kulikuwa kuna maficho. Bwana Yesu asifiwe. Leo natoka hapa tena wanaenda na kuvamia usiku na umetoka hapa. Leo tunaomba hapa tena usiku waenda kuvamiwa. Amini Mungu, leo unatoka na maficho hapa. Asifiwe Yesu. Leo ufichwe. Ukitoka hapa unalala kwa hapo na mchawi anaingia haoni kitu. Asifiwe Yesu. Ufichwe, maisha yako yafichwe. Maisha yetu yasipofichwa katika maficho ya Mungu, wafa kabla ya miaka yako. Wengi wamekufa leo, hawako wanastahili wakufe. Wachawi waliwamulika wakaona, wakaugua, maana hakukuwa na ulinzi, wakaingia. Lakini ukifichwa ile miaka roho yako iliyokusudiwa uishi duniani kama ni 200, utafikia hiyo. Asifiwe Yesu. Utafikia kwa sababu uko katika maficho ya Mungu. Ile kazi mwanadamu alipoachiliwa duniani kuja, aliachiliwa na mambo mema. Yeremia 29:11 anasema, najua mawazo nayokuwazia ni mema na ni mazuri kukupa tumaini. Mungu hana wazo baya kwa mtu. Kwa hivyo kila wazo alikupangia wewe ni jema, lakini Bwana hayawi mema kwa sababu hakuna maficho juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila msimu ukipita wa magonjwa unakupita na wewe. Ukipita msimu wa madeni inapita na wewe. Ukipita msimu wa shida mbalimbali, watoto kufukuzwa shuleni wanapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana akufanye kuwa nguzo. Nguzo hii. Bwana Yesu asifiwe. Ikipita kisulisuli kikipita, uwe nguzo, kipita na umesimama hapo hapo. Alafu baadaye uinuke utembee na kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi wenyewe binafsi, nimekuwa nikiongea hili jambo na bado kuongea. Jana nimekuwa nikiringi ndani ya moyo wangu kwamba Mungu, ungekuwa si wewe ningekufa kitambo. Maana zile pepo wazitoa hapa, zile pepo wazitoa, ingekuwa si wewe kunificha, haki wangekuwa shanibandikiza ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nabobea katika maficho ya Mungu, wanakufa wao. Asifiwe Yesu. Hata huduma, kuna watu wameanza huduma bado wanapata tabu, miaka aenda miaka rudi. Juzi pastor mmoja akanipigia simu akaniambia, "Pastor, njoo niombee. Umepotea sana mwanangu, njoo." Kamuuliza una nini? Kaniambia, babangu mimi nimeweza. Umeweza na nini? Akaniambia, mbali na kwamba niko na miaka 7 nikiwa kwa darasa la shule, mbali na hayo nimewekewa mdawa kwa chakula, kwa chai nikanywa mshirika, nikanywa hiyo chai. Jioni nikaletewa sima na mchicha na ule mshirika na samaki wa kando, nikala, kumbe ameniwekea pale ndani. Sasa hivi niko hospitali, nawekwa maji, naendesha damu, natapika damu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema hivyo ndipo nikasikia roho ya Mungu ananiambia, ingekuwa si Bwana kuwa pamoja juu yako, hata wewe na ungekuwa ushaweza. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba na sheria nzuri, hatuna sheria nzuri. Sheria zote zinakuja za kwamba tu avoid mambo fulani. Ni Bwana juu yetu anatuongoza hivyo ili kutuficha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ingekuwa si Bwana kuwa pamoja nasi, si amekunywa chai huyu mama na akakula mchicha na ako hospitali. Bwana ni mzuri, lakini amemtoa hapo, ako salama mpaka saa hii. Jana akaniambia sasa nimerudi hapa nyumbani, nashukuru kwa maombi yako, nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata huduma isipolindwa, isipofichwa katika Yesu, namaanisha huduma ya kanisa mpaka huduma ulio nayo ndani yako, isipolindwa utapigwa na maroho ya giza. Isipolindwa wakati wa kupanda juu, mapepo ataizuia angani.
Watatupa mishale ya kuzuia na itafaulu kwa sababu hakuna ulinzi. Lakini ikiwa na ulinzi, wakitupa mishale, maandiko inasemaje? Silaha zao zitafanywa kuwa butu na mishale yao itavunjwa vunjwa na kuchoma moto na kurejeshewa wenyewe, ili ipae ienende. Asifiwe Yesu. Maana maficho haya nayoongea ni muhimu katika maishani mwa watu. Hata ndoa isipofichwa, talaka ya mchawi inaingia kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Talaka unaweza ukaipata kwa familia yenu, na unaweza ukaipata kwa mchawi ambaye unaishi naye jirani yako. Amekuona unapendana na mzee wako vizuri, unatoka na kuingia na kucheka, hei, anaangalia, anatafuta njia za kumtupa mzee magombano na wewe. Hiyo ni talaka hiyo ya kiuchawi. Hivyo hata ndoa isipofichwa, watoto wetu wanalengwa kwa sababu hawajafichwa. Asifiwe Yesu. Lakini wakifichwa katika Yesu, mchawi ataroga na atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ndoa, ujana, elimu, kwa kila jambo maishani mwa mtu isipofichwa katika damu ya Yesu, utaona inabadilika hali ambayo sio na si nzuri. Hata elimu, unaweza kuona mtoto ni mzuri vizuri, ako very bright, lakini ghafla ukaja ukamwona amebadilika, kama amebaki kuwa buga. Maana hata hiyo elimu kama nilivyosema juzi ni nyota. Kuna mwingine na watoto wake ni bunga, na akiona watoto mwenzake wanashika, anaenda anachukua mazingaombwe, anakuja anachota akili ya watoto wako, na anachukua anapatia watoto wake, na anachukua ile ya watoto wake wa bunga anayatupa kwa mtoto wako. Unamwona mtoto wako akili imekuwa ni nzito, haipandi na hakuwa hivyo. Ni kwa sababu hiyo elimu haikuwa na kufichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa dedicated kwa Mungu, akijaribu hivyo anakosa, akijaribu anapigwa shoti ya mbingu, anasema mtoto huyu hawezekani. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufundishwa mambo haya? Unakosa kufichwa. Kuna watu washaombea watu na wakaombea ule mtu na akatoka ule ugonjwa ukatoka kwa ule mtu akaubeba yeye, kwa sababu ana huduma na anaombea watu na mwenyewe hajafichwa. Mama mmoja akaniambia, Pastor njoo nikuulize ushauri, ni muombezi huyu. Akaniambia mimi nilienda Vipigo kuombea mama mmoja pamoja na nilienda na mama mchungaji na mama wengine, tukachukua maombi siku 3 kavu, tukaenda tukamwombea yule mama ambaye alikuwa ameparalyze. Na tulipofika pale tukamwombea siku ya 3, yule mama alifunguliwa akabaki mzima. Lakini hapo kwa hapo yule mama mchungaji tulienda naye aliparalyze hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliparalyze? Ananiuliza hivyo. Nikamwambia ni kwa sababu mlienda mnafanya huduma na hamna backup ya kiroho, hauna baba wa kiroho. Baba wa kiroho ana mafuta, mafuta hukuficha wewe. Ikiwa mlimuhusisha akapeana mwongozo wa kwenda kwenye maombi, hamngewahi rudi hivyo akiwa mmoja ameshambuliwa. Mngepiga vita na mngerudi vizuri. Asifiwe Yesu. Ndipo hapa unaona maana ya neno kufichwa. Kuna watu hapa washaifunga kuombea jambo fulani, akaumwa na kichwa kwenye hayo maombi, akaumwa na kichwa. Maana unaombea jambo ambalo liko juu na wewe mwenyewe haujafichwa, na hilo jambo liko juu, kiwango chako cha kiroho kiko chini. Sasa unabeba mzigo wa kilo 90 na wewe mwenyewe una kilo 50, si utaketi chini wewe? Ndio hapo unasikia kichwa kinakuuma, maana umefunga kuombea jambo kubwa bila kuhusisha mtumishi wa Mungu. Laiti ungemwambia mtumishi wa Mungu unaombea jambo fulani, alafu aseme na achilia neema uombee hilo jambo, hautawahi umwa na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo anointing itakufunika wewe na utakuwa umefichwa. So lile lipepo limekaa juu ya hilo jambo naliombea linakosa kukupiga kwa sababu umefichwa. Asifiwe Yesu. Kuna watu hapa na kuna jambo niliwahi kuambia, jaribu kuombea mtu kule nje, atafunguka maana uko chini ya mafuta ya healing gift. Asifiwe Yesu. Na isikupe kiburi hiyo. Asifiwe Yesu. Isikupe kiburi kwa kufuru baba wa kiroho ukikosa kutambua hiyo anointing ndio imekubeba huko. Ikikatika kaa, utashangaa unaambia mtu pone na hafunguki. Tando vya zidi. Izidi yuenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii madhabahu ina anointing, ni mwavuli huu unafunika watu wote, na vile unakufunika ndipo imesababisha mpaka leo unaulizwa na watu, unaenda kanisa gani wewe? Ndio maana wanakuuliza kule, unaenda kanisa gani? Maana kuna kitu kimekufunika.
Wewe ukioni wale wanakiona. Asifiwe Yesu. Kimekuficha. Hata madhabahu huficha mtu. Asifiwe Yesu. Ni vile nyinyi hamwezi kujua mambo mengi nayoomba. Lakini sikufichi. Tangu mwaka uanze kuna mshirika amekufa hapo? Wajua ni kwa nini hajakufa? Asifiwe Yesu. Kwa sababu nilifunga sitaki kifo cha mshirika kanisani. Nilifunga Januari, asifiwe. Asifiwe Yesu. Sasa anointing ikiwa iliblock mauti hakuna, haitawahi tokea hata ya ajali hakuna hii. Asifiwe Yesu. Hii Disemba hata usipoomba hakufi mtu na ajali wala kifo chochote hakufi. Lakini mchawi atakufa tarehe 24 Disemba. Hafiki saa 6 usiku. Hiyo pilau ataisikia lakini hataionja. Asifiwe Yesu. Wataisikia tarehe 22, 23, 24. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5:30 kaa chini. Anaenda kunaitwaje? Pale wengine wanasema ahera. Bwana asifiwe. Nilisema kabla Disemba kuna watu wataishi maisha ambayo ni mazuri hapa. Tumeshayaona. Na Disemba baba subiri kwako. Asifiwe Yesu. Ukifichwa katika Bwana hata baraka zikija muovu hawezi kuzinyakua. Akijaribu inafunguliwa nyingine. Ndiposa alipojaribu pale kwa Naomi kule nje, roho ya madhabahu ikainuka, akasema, oh, mmeletea familia watu 9, ngoja nilete yule nimemwandaa. Akaletewa walokole. Asifiwe Yesu. Maana ukifichwa, wenzenu sipigani mwenyewe, unapiganiwa. Ukifichwa unapiganiwa, mipango unapangiwa. Ndiposa wanasema mimi nikipanga mpango ukifeli huwa sishindani nao, naachana nao, maana huenda Bwana hataki na uacha. Nisubiri Bwana apange yeye. Naomba uwe hivyo pia wewe. Asifiwe Yesu. Usipigane na mambo na akili zako. Beba imani. Maandiko yanasema kwamba kwa imani, kitabu cha Waebrania 11:23. Maandiko yanasema kwa imani Musa alifichwa kwenye kisafina na binti Farao akamchukua akamlea mahali kwenye sheria imetoka ya watu kuuawa. Bwana Yesu asifiwe. Ukifichwa hata kazini wakisema hapa tuna karatasi ya watu tunafuta kazi watu Disemba, hautaandikwa jina lako hapa. Wataandikwa yule jirani yako akushona marondo, wewe unaachwa vile vile tu, maana umefichwa. Asifiwe Yesu. Najua wako wameshona marondo kutoka last week but one mpaka kesho wanashona marondo. Hii Bwana Yesu asifiwe. Lazima itendeke. Nashukuru Mungu maana ushawaona, si ndio? Ushawaona kule maskani, ushawaona? Marondo yalipita akatukana juzi, si ndio? Asifiwe Yesu. Unashangaa ilikuwaje? Najua wanashona marondo wale walikuwa wanatumia nyota yako. Akaja akauma na kichwa akaenda nyumbani. Eti wewe unaumwa na kichwa. Kumbe ni ile nyota umetoka nayo hapa imeenda ikampiga. Ikampiga. Yule mchina aliyekuwa amezoea kile namuita, wanasemaje wale wa China? Go home, si calm down, si nini. Yule mchina akaenda akamkorofisha. Asifiwe Yesu. Ukifichwa, list ya demotion ya watu kushukishwa chini ikipita hiyo list ya majina lako aliko. Yule mwenye kuandika majina anakosa. Wewe jiulize, mtoto Musa alilelewa ndani ya nyumba ya Farao. Asifiwe Yesu. Unanipata vizuri lakini alilelewa mahali kwenye ndio sheria imetoka hapo. Wauliwe hawa watu. Na alikuja akalelewa hapo. Hiyo ndio naomba promotion kazini ipite na wewe juu ya maisha yako, demotion ipite na yule mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi mmoja akasema mimi nilienda Kitui nikachukua uchawi wa shilingi 8,000 nikamweza huyu mtu. Nikamwambia ngoja. Mwambia ngoja. Suleiman ukachukua uchawi huko, ngoja. Nitakupiga hapa na utauchukuli ufanye huyu mtu nitakupiga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifichwa hata tauni ikipita wewe unabaki ukiwa salama. Kwa sababu maficho ya Mungu itakuwa kuficha, hakuna awezaye kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Korona ilikuja, kuna watu walienda na korona, kuna watu hawakwenda na korona mpaka leo, waliofichwa na Bwana wa hai mpaka leo. Asifiwe Yesu. Kafyu ilitangazwa, tukaambiwa tusipeane watu mikono, wengine tuliwapatia mikono mpaka haki, lakini bado tuko salama. Tulikula na wao sahani moja, tuko salama tu.
Magonjwa nini, sarakasi, kila kitu zaja na zinapata watu, lakini ukiwa katika kufichwa na Bwana zapita na zikupata. Asifiwe Yesu. Walifichwa hivyo, hata huduma na ujana wa mtu usipofichwa katika Bwana, huyo mtu anaanguka kesho asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ujana usipofichwa katika Bwana unaanguka kesho asubuhi. Afya yetu hii isipofichwa, dakika 5 unaambiwa una ugonjwa wa sukari, kama yule pastor ambaye alikuwa kushiriki naye. Ametoka kwa huduma, amerudi kutoka kwa huduma, ameenda direct hospitali. Sukari mpaka hata hizo nyayo zote ziko black, inabidi aondolewe hiyo gonzi ya kukanyagia hivi. Ikakatwa yote ili kwa nguru hiyo weusi weusi, maana imekuwa nyeusi nyeusi sukari. Yaani mtu ameenda mzima amerudi na sukari. Afya yetu isipofichwa katika Bwana twashambuliwa. Asifiwe Yesu. Lakini nafsi yetu ikiwa iko na ulinzi, imefichwa, zile virus za mapepo. Unajua kuna wachawi wanatupa magonjwa. Kuna mchawi wa kukuroga kule kufanya kuwekea kwa mdawa. Yule ni mchawi mwingine tofauti. Na hawa ndo nawaita ni wale ambao hawajiwezi. Hawa wachawi hawa kufanya kuwekea kwa mdawa, huwa hawajiwezi hao. Lakini yule ambaye wanajaribu kidogo ni yule ambaye hakufuati wewe kwenye, amekaa kando, wewe wala embe lako pale, anafanya anakutupia kidogo. Huyo ndio wanajaribu. Asifiwe Yesu. Hao ndio wanajaribu. Amekaa kule nyuma, ameweka mguu mmoja kile kidole cha gumba, anafanya hivi, anakucontrol kwenye na ubiri wewe pastor. Asifiwe Yesu. Kuna mchawi mmoja alienda kanifanya hivyo kwa ibada. Lakini uzuri nilikuwa nimemuona kabla kwenye hiyo seminar. Hivyo wakati akifanya vitu vyake kule nyuma, nikapanda ujasiri, maana nilisikia roho yangu inachemka. Nikasema kuna mchawi anatesa ile kanisa, basi leo nimemkamata. Aliteleza pale ile benchi, keti chini. Watu wote wakamwangalia. Wanamwangalia, akauliza nini mama? Akasema hapa nilikuwa na vizuri. Basi ghafla hii. Asifiwe Yesu. Maana nilikuwa nimemuona kabla. Sasa alipoanza hizo, roho yangu ikanionyesha pembe ile kuna mama. Kuangalia ni yeye. Nikasema kuna mchawi kwenye kanisa. Jana usiku nilikuwa naelezea wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa kijana kanisa la Chonyi Vevesi huko, nikiwa kijana tu. Hapo. Si tumetoka mbali. Kama nikufa tungekufa Chonyi. Lakini kwa sababu hatukufa Chonyi, hii ni ishara kwamba Bwana ametuficha. Bado nini? Kuua wachawi mpaka waishe. Asifiwe Yesu. Unapofichwa na Bwana, hapo mtaani kuna kimbunga kitapita, unabaki ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo, kama kuna jambo lilianza bila Bwana, lichukulie kama nalianza upya, ulihusishe Bwana. Maana najua limegongwa, limeyumbishwa mpaka hata hujui uende wapi, mpaka hata umenung'unika Mungu. Asifiwe Yesu. Kuanzia leo lichukulie kana kwamba ndo nalianza, ulianze katika Bwana sasa. Uliwekee new foundation ili lipande lienende. Asifiwe Yesu. Liwe katika maficho ya Mungu ili wale wachuma ulete wakifika pale, maana kuna wachawi hawa nimekwambia wakitaka kuweka vitu kwa chakula. Wale ndio wale ambao kutoka biashara yako anakuja ananunua kitu hapo. Ananunua kitu, anaondoka na kile kitu chako na pesa yake inaingia kwenye pesa zako. Zikiingia ndo amezichukua, na ile kitu amekichukua chako ndo amefanya nini? Amefinika biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ianze foundation tofauti, ili anayezoea kukuzoea kukuroga aje ashangae kuna anga imebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanamfanya mtu afichwe katika Bwana. Nataka nikuelezee mambo mbalimbali ambayo yanamfanya mtu anafichwa katika Mungu. Jambo la kwanza, maombi. Maombi hufanya mtu afichwe katika nguvu za Mungu. Yeye mipango yake, kazi yake, maono yake, biashara yake na watoto wake, afya yake hufichwa. Mtu mwenye anafunga kila mara na maombi, huu mwili unafikia mahali umesulubishwa katika Bwana. Ukiwa umesulubishwa katika Bwana, roho ndiyo ambayo juu, na mgonjwa ingie kwa mwili, huwa ataanza kupiga roho aishinde, ndiposa mwili utareflect ugonjwa.
Lakini roho ikiwa ina nguvu, kwa sababu imetishwa katika mfungo, ile roho inapeana uzima mpaka kwa mwili. Asifiwe Yesu. Sasa mtu huyu huwa huu mwili wake kupatwa na magonjwa inakuwa ni shida. Maana magonjwa yanatokana na wapi? Magonjwa yanatokana na vyakula tunavyovikula. Sukari inatokana na magonjwa na vyakula tunazozikula. Pressure zote ni mafuta mafuta. Kama wala makuku makuku kila mara makuku tu, yani wala tu. Zile vini ndani yako zinajawa hizi vyakula zina kemikali nyingi. Naona kijana miaka 22 ameisha. Hey. Ameisha, amezeeka. Ukimfananisha na mtu ambaye ana miaka 30, yule anaonekana kijana, huyu anaonekana mzee. Maana vitu tunavyovikula ndio vinazeesha mapema. Mara hutaki kula kitu mpaka roiko, hizo ndio zinakata mishipa yako. Asifiwe Yesu. Ndio napata unafunga, inakuwa shida kufunga, maana mishipa imekuwa na shida. Na Mungu na maajabu, chunguza hii. Asifiwe Yesu. Ushaona mhubiri mtu ambaye ni wa kimataifa leo, ambaye alianza huduma akiwa na miaka 45 ama 50. Aliitwa na Mungu akiwa na miaka 48 na leo amefika mhubiri wa kimataifa. Ushaona hiyo? Ushaona? Wangapi washaona? Mtu mwenye ameitwa na Mungu ameanza huduma akiwa na miaka 48 na leo amekuwa mhubiri wa kimataifa dunia nzima. Ushamuona mahali? Ushajiuliza ni kwa nini? Bwana asifiwe. Mungu akiwa anataka kupeleke mbali zaidi, hukuita ukiwa na miaka kidogo, ukiwa kuna nguvu zake, ndio akupeleke juu. Maana mwenye nguvu huenda mbali zaidi. Mwenye miaka 49 akiitwa na Bwana, Bwana ameniita, baada ya miaka 5 huyu mtu hawezi funga hata siku mbili, hapo ndo ameisha. Lakini mwenye miaka 30, 35, ndio maana unaona Yesu alianza huduma akiwa na 30 years. Nasoma maandiko vizuri, akiwa na 30 years. Angalia vile alitingisha hiyo dunia nzima mpaka leo tunamsaluti hapo, ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kiangalia mtumishi wa Mungu Apostle Ng'ang'a aliitwa akiwa miaka mingapi? 27, 29. Naona aliko sasa. Maana ana uwezo na nguvu. Bwana naye ni mwenye wivu, hutaka hata wale wenye wana nguvu zao hawatumii. Bwana Yesu asifiwe. Yeye naye hutaka wale wenye nguvu ndio watumie, na hao huwa akiwaita mapema anawaficha kwa malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kuna mambo ambayo ukiyafanya maombi yanakufanya wewe unafichwa. Hivyo mtu mwenye anafunga muda mrefu, hata viini vyake kupatwa na magonjwa inakuwa ni shida. Asifiwe Yesu. Maana inafikia mahali nguvu za Mungu zinavaa roho mpaka mwisho zinatapakaa kwa mwili wake. Zikitapakaa kwa mwili automatically zimefika kwa mavazi. Asifiwe Yesu. Wajua nguvu za Mungu zinaweza kukaa na wewe zikajaa mpaka kwa mifupa yako. Ukiangalia kitabu cha Wafalme unaona kwamba Elisha nguvu za Mungu zilijaa ndani ya roho yake, kwa mwili wake, mpaka kwa mifupa yake. Alipokufa akazikwa, akaoza, akabaki mifupa. Watu wakawa wameshika maiti kijana wanapeleka wakaizike kwenye shimo, wakawa wanafukuzwa. Walipokuwa wanafukuzwa, walifika mahali kuna pango Elisha alizikwa, wako karibu kushikwa, wakasema wacha tujisaidie roho zetu. Walichukua maiti wakaitupa ndani ya hilo shimo ambalo alizikwa Elisha. Maandiko inasema ile maiti ilipoenda kugusa mfupa wa Elisha ilifufuka, ikakimbia na wao wanatoroka naye. Asifiwe Yesu. Hapa naona kuna mtu alitimua mbio zingine za maajabu. Kiangalia nyuma ni maiti ndio hii. Asifiwe Yesu. Ilitoka ikasema mwenda wapi, tuko sote. Wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Anointing iliambia roho ya mtu aje wapi kurudi huko. Akainuka kijana, kaungana na wengine, twende sote tukimbie. Mlikuwa mwanizika lakini tuko pamoja. Asifiwe Yesu. Sikufichi, mbingu ilikataa ya kwamba usife. Hufi hata ukarogwa na ustadi. Asifiwe Yesu. Haufi. Wataroga mpaka wanyoshe mikono watulie. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na nitaendelea kusema, hata wakiniroga nilikufa kitambo, utaroga marehemu. Asifiwe. Asifiwe Yesu. Hivyo unaona kama nguvu za Mungu zinaweza Kaa hivyo. Na hii ni kiwango cha mtu kusulubisha mwili katika maombi. Maombi na kufanya unafichwa tofauti. Kuanzia leo usibembeleze mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwili kama ni kula utakula mpaka uondoke duniani. Kuna siku niliwahi kupiga mahesabu miaka yangu nilio nayo na zile siku ambazo nimekula chakula gani ni nyingi, nikaona zile nimekula ni nyingi. Nikaangalia maisha yangu, je, nimefanikiwa? Nikaona hakuna kitu nimefanikiwa. Nikasema chakula kaa pande hii, acha nitafute Bwana. Asifiwe Yesu. Inafikia mahali unaangalia maisha yako, umekula mara nyingi, umejaribu kutafuta mipango mara nyingi na bado, na miaka ni mingi, zile siku umekula ni nyingi, za kufunga ni kidogo na bado hujafanikiwa. Nisema ngoja niongeze siku za kufunga ziwe nyingi, za kula ziwe kidogo. Bomu lilipuka. Asifiwe Yesu. Unapata kitu hapo? Unastahili ufikie mahali utafakari maisha yako mwenyewe, upige mahesabu kwa maisha yako, uone kile ninachokifanya, yale ninayotenda ni gani naona faida. Kama sioni faida, wacha nigeukie neema ya Mwenyezi Mungu. Uachane na masumbufu ya mwili wakati wa kufunga, mtafute Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona mtu amekwazwa na mpaka njaa ikafa, akaamua sitakula chakula kabisa na asikii njaa, maana amekwa hamu ya chakula imemtoka. Si Mungu mpaka hapo. Na asikii kuumwa na tumbo wala nini, ako vizuri, si ndio? Maana amekwa. Njoo mtangazie maombi afunge hapa. Ataumwa na tumbo asubuhi. Umepata ufunuo hapo? Nini kinaendelea kwenye maombi? Pepo huona maombi. Umekwazwa usikii njaa, unasema si ndio chakula, kula wewe. Sio wewe unajifanya mtu. Haya kula wewe. Mtu na bwana yake. Haya kula wewe sili. Anaenda kulala. Uko hapa hapa. Bwana asifiwe. Uko hapa hapa unakwaza unaacha chakula. Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwa hili. Tukiwa sote na kila kisho na ule unga anaupeleka kwa jirani. Lala na njaa. Asifiwe Yesu. Lala na njaa, si ule chakula twala. Lakini wakati wa kufunga eti unaumwa na tumbo, jiulize ni nini? Ukasirikie ibilisi. Mwambie sasa nafunga, kama una tumbo unauma, uma mpaka utosheke. Uone kama utaumwa na tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata hiyo? Kama inakuuma, ambia shetani, shetani niko kwa maombi. Si. Kwa hivyo tumbo kama una haja ya chakula, subiri nikifika masaa yako ya kufungua nitakupatia chakula. Acha nizungumze na Bwana wako. Tasikia tumbo inakatika katika tulia yenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, tithe. Fungu la 10 linakufanya unakuwa na ulinzi kwa maisha yako. Haufaidishi pasta, ni agano la wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni agano la wewe na Mungu wako, na tithe hii hulinda mtu hata asipoombewa. Asifiwe Yesu. Unapatwa na masumbufu, maana wala hata vile vya Mungu wala wasaga sukuma nyama twanga twende. Kesho asubuhi bosi anakuamkia na pressure kazini. Pastor wewe kazini kuna tabu. Maana ulikula mpaka vya Bwana. Asifiwe Yesu. Sasa wenyewe wamekuamkia. Asifiwe Yesu. Najua sasa ushajipata. Ni kwa nini washambuliwa? Kwa nini unashambuliwa? Ayubu alikuwa nani? Mwaminifu na mwelekevu na mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu. Ukingo wa Mungu ukawa juu yake. Bwana alisema atabariki kazi za mikono yetu, lakini atazibariki wakati tutakapompa kilicho chake. Asifiwe Yesu. Ukimpa kilicho chake, una nafasi ya kumfuata umdai wakati wa masumbuko. Asifiwe Yesu. Na unapodai, yeye mwenyewe anaachilia ulinzi kwa maisha yako. Kuna watu wanatoa tithe hapo na wana vitu ambavyo wanaviona kwa maisha yao ambavyo hawakuwa navyo. Si ni kweli mko hapa? Kuna neema imekufunika, si kama venye ulikuwa na umetoa tithe na ubaki una kitu, lakini uteseki huo mwezi. Si ni kweli? Unabaki ulivyo, maana unafunikwa na neema na una shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikula mpaka kile cha Bwana, tarehe 5 unaanza kutembea njia njia, sijui niende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie jirani yako, muulize bishop ama pastor, maana wao wateketeza vyote. Bwana asifiwe.
Tunakosa ulinzi. Na ukikosa ulinzi kwa kazi, huo ni mlango mpaka ulimwengu wa roho, kutakuwa hakuna ulinzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kutakuwa hakuna ulinzi. Ndio hapo tunaomba hapa, unaenda unakeshewa na mchawi, maana hakuna ulinzi. Ndio hapo tunakuombea hapa, unaenda unapokonywa pesa asubuhi pale hapo nje baadaye. Ndio posa tunaomba hapa, unaenda unatuma pesa wrong number zinaenda, maana hakukuwa na ulinzi kwenye hizo fedha. Asifiwe Yesu. Lakini kukiwa na ulinzi, kila kitu kinapelekwa na umakini. Mpaka unampigia simu unamuuliza, hiyo ndio namba yako? Haya ngoja. Unachukua kalamu unaandika vizuri. Maana umakini wote unakuwa hapa. Asifiwe Yesu. Muulize mwenzako tena, upasta ama bishop? Anasemaje? Sema ni bishop. Mwambie endelee kuteketeza. Asifiwe Yesu. Inakupa ulinzi. Soma hiyo Ayubu, sinakwambia vizuri. Shetani ilikuwa ngumu kuingia kwa uzao wa Ayubu. Ilikuwa ngumu kupeleka Ayubu chemist, maana kuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata wadaiwa hapo chemist kuna bili ya madawa hivi. Mko hapa hapa. Kuna bili ya madawa. Kuna watu wanadaiwa chemist yako. Si macho inaona na hakika. Na mtu ana bili ya chemist yako. Asifiwe Yesu. Hebu nyosha mkono kama ni wewe. Tutakulipia hiyo bili. Angalau nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutuma maana hakuna ulinzi. Wanaichezea hiyo fedha maana hakuna ulinzi. Unapoomba ibilisi na kushtaki anasema haya wanaomba nini? Wewe watimua lugha hapo. Hey, rakarabashika. Shetani anasema haya. Huyo bishop ameteketeza kila kitu yote na kuomba. Mwangalie huyo. Shetani ni mshtaki wetu. Anashtaki nini? Yale tumemfeli Mungu. Yale hatukuyafanya Bwana anatushtaki. Sema haya Bwana. Si wewe ulisema wanao kula mafungu ya 10 wao wenyewe ni waizi. Haya mama yule ni mwizi, umemwona? Huyu anaomba huyu. Asifiwe Yesu. Shetani anasema umemwona huyu? Mungu anashuka na haya, hii jamani. Akiangalia hata mama bishop. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Sasa unaona kuna kosekana na ulinzi. Biashara zimekosa promotion kwa sababu hakuna ulinzi hapo. Lakini ikiwa kuna mali ya Mungu kwenye sehemu ya baraka zako, Bwana atabariki kazi ya mikono yako. Ibilisi hafiki hapo. Kuna madhabahu zingine unaweza ukatoa tithe ukafilisika, na kuna madhabahu zingine unaweza kutoa tithe ukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana madhabahu iliyo na nguvu za Mungu hubariki mtu, na huwa inakunguta mavumbi ya masikini iliyo juu ya maisha ya mtu. Ndiposa kuna watu waliingia kwa kanisa wakiwa na madeni yaling'oka. Asifiwe Yesu. Si hapa. Si alifunguliwa mlango akaenda. Hata mwenyewe hujui aliendaje. Siku na mama alishuhudia juzi Jumapili hapa. Amekuja yule mama. Alishuhudia hapa akasema alipigiwa simu na landlord njiani akiwa na rafiki yake. Yuko wapi? Pigia Yesu makofi. Ehe. Alipigiwa simu anaambiwa pesa na kuna rafiki yake. Mama niseme vizuri wazi wote.
Sema, sema.
Amina. Na unajua ni nini? Nilikuwa nimemwambia mama mimi ndio nitakulipia hiyo. Nitakusaidia kulipa hiyo rent. Lakini wakati nilipe, Roho wa Mungu akanizuia nisilipe. Akaniflash leo mama sikumpigia simu. Ni kweli mama? Unajua nini kilinizuia sikupigie? Nilikuwa nasikia kwamba kuna kitu kitafanyika hata sipotoa hiyo pesa. Na nikanyamaza kimya siku mbili tu. Nililipwa deni ama haikulipwa? Bwana Yesu asifiwe. Tazama dunia kiroho, usitazame macho haya. Kile unazungumziwa ndani yako huwa ndio Roho anakuambia. Akikwambia usifanye, usifanye. Ananiambia tulia. Na nilikuwa niko nazo hizo pesa kwa simu, lakini akaniambia tulia. Zile umetumana nazo tosha, tulia. Mungu alitumana. Mungu alitumana. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo huwa naambia watu. Jana usiku nilikuwa naambia watu, usiwahi jidharau wala usiwahi dharau mtu kwa sababu ya jambo fulani ambalo namuona leo si zuri kwako. Maisha ya mwanadamu yanapangwa na Mungu. Mungu hukutana na watu. Bwana asifiwe. Aliniita nikiwa nimelala na mama yenu kitanda kimoja. Alitokea akaniita mama yenu hapo barabarani. Mpaka nikamwambia. Na hivi ndivyo Mungu kubariki mtu ni kama upepo hivi. Haimsumbui. Kuinua maisha yako Mungu haimsumbui. Bwana asifiwe. Unaweza ukalala masikini ukaamka mtu mwingine tofauti. Maana Mungu anapatana na watu. Mwanadamu na Mungu achana na yeye.
Asifiwe Yesu. Aliniita mama yenu na habari. Naamka namwambia mama, Bwana ameniambia nikamtumikie. Na wakati huo hali zangu si nzuri. Sijui kama mama aliniangaliaje. Asifiwe Yesu. Najua wakati Bwana akianza kukunenea kuhusu wito, unapoelezea watu kwa mara ya kwanza watakuangalia kibinadamu. Ndio maana mama yenu alienda akaulizwa na mabishop akaulizwa, hivyo ukiangalia hivi na wakati wa sawa huyo aenda akamtumikia Mungu kweli? Aliulizwa hilo swali. Kwa nini aliulizwa hilo swali? Zilikuwa hali wanaziona na macho haya hata hazieleweki. Lakini Bwana amemui na wao hawana habari. Usiwahi jidharau. Bwana ndiye ambaye anakutana na maisha ya mwanadamu, yeye mwenyewe personal. Asifiwe Yesu. Anakubadili maisha yako mara hiyo hiyo. Kwa hivyo wacha cha Bwana umpe Bwana ili yeye mwenyewe aweke ulinzi kwa maisha yako. Na mara nyingi Mungu hutumana. Kuna hivi viumbe vya Mungu tunaviita malaika. Malaika siku zote huvaa sura za watu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika huvaa sura ya mtu. Kuna wageni wengi umetembelewa, wengine wamekuwa ni malaika wa Mungu. Ndio maana maandiko yamesema jifunzeni kupokea watu, maana wengine walipokea malaika. Usiwe mtu wageni wakija unaanza kuwa na uchoyo, unapiga mahesabu, unga ni mfuko mmoja, wamekuja watatu. Aya. Unaanza kununanuna hapo ili mgeni aje aende. Bahati yako si mtu hayo. Ningekaa hapo mpaka upike hiyo sima nile ndio niondoke. Asifiwe Yesu. Mko hivyo hapa. Umetembelewa na mama mshirika mwenzako, umefura. Wengine nakwambia hata alikuwa anataka kwenda mahali ili aje aende. Maana umejua kule ndani kuna unga kilo 1. Ipike iliwe hiyo. Huenda akawa amekuja ile malaika. Mama yule aliyekulipia hiyo pesa ungekuwa ulimwambia, nilikuwa na safari zangu za kushika na mtu, ungelipiwa. Napata mafundisho hayo. Asifiwe Yesu. Ibrahimu asingewachukua wale watu waliowaona kwa ule mti, akamwambia njooni, asingewakaribisha hapo, asingepata habari za kuzaa kwake. Maana hao watu wakati alipowatengenezea vizuri chakula wakala, kumbe ilikuwa ni malaika wa Mungu. Baadaye walipokuwa wanataka kwenda kuchoma Sodoma, walisema tumfiche nini Ibrahimu kwa jambo hili? Wakamwelezea Ibrahimu ile jambo atakalo kulifanya. Na wale watu ndio walimwelezea kuhusu kuzaa kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kupokea watu. Bwana Yesu asifiwe. Chakula na pesa ni makaratasi upendo. Huwezi kumuomba hata Mungu eti uende mbinguni na hiyo. Huwezi wewe. Hata wale wenye ni matajiri dunia hii. Wacha wawe matajiri, wakifa wanaoza kwenye mchanga huu. Huu. Bwana asifiwe. Na zaidi ya zaidi tukienda kule kwenye ufalme, watenda nipata nimekaa mahali pengine tofauti. Wao watapewa lile leitwaje ile gongo lina wakamoto ambapo kitia hilo hilo. Wao asifiwe. Bwana asifiwe. Tutakaa tofauti kwa sababu tunalipwa kwa ujira wetu tofauti, si zile kazi unazozifanya leo. No. Unalipwa kwa mambo tofauti ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kupokea na pia tithe. Namba 3, neno la Mungu. Mambo yanayokusababisha ukapata ulinzi kwa maisha yako. Hapa kwa maombi nimeongea, lakini pia natamatisha kusema kwa maombi hasa pia ya kufunga ni maombi mazuri sana kwa Kristo. Kufunga na kuomba huwa inavunja nira, inavunja vifungo. Unaweza ukajipata umefanyiwa deliverance na Mungu bila kuwekelewa mkono, kwa sababu una maombi makali, wewe mwenyewe unafunga ukiomba, unafanyiwa deliverance na Mungu. Kuna kijana mmoja kule Chasimba alipona wenda wazimu, aliombewa na malaika wa Mungu, maana alifunga siku nyingi sana. Huo wazimu ulikuja ukatolewa, kama akiwa mzima hivi normal, lakini nguo ukimwangalia alikuwa ni zile za jana za wazimu. Mpaka leo huyo bwana ni mhubiri. Mama sawa, mjua yule anasantinga. Aliponywa wazimu na kuombewa na malaika wa Mungu. Maombi makali ya kufunga upiga ngome za giza vibaya sana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu hufanya mtu akawa na materials, vifaa vyote vya kupiga ulimwengu wa giza. Yesu alimwambia Ibilisi kwamba imeandikwa, maana alikuwa anajua imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hapa Mama Agnes alikuwa anauliza wazee, tupateni vifungu vya Biblia. Kanisa vifungu vya Biblia moja kariri hapa. Kunaye mmoja anajua kifungu hata kimoja? Bwana asifiwe. Mbona mnanyamaza? Mbona nitakutaja? Sasa kutaja hivyo hivyo. Asifiwe Yesu.
Neno la Mungu ni zuri liwe ndani yako, angalau kwa sababu litakusaidia wewe kushinda majaribu. Haya majaribu unayapitia, suluhisho lake liko kwenye neno. Wajua hivyo? Liko kwenye neno. Suluhisho ya majaribu unayapitia wewe, suluhisho liko kwenye neno. Wakati mtu huyo anasema jaribu hili mimi siliwezi, limenishinda, sijui nifanye nini, neno la Mungu linasemaje? Hautajaribiwa kuliko uweza. Si unaona hivyo? Tena hilo neno la Mungu linakemea. Nasema maana kila mtu hujaribiwa kwa tamaa za huenda ameliingiza mwenyewe hilo jaribu. Si unaona kila kitu kiko ndani ya maandiko. Yale unayapitia yako ndani ya maandiko, suluhisho lake. Na lingine ni kwamba topic hizi ambazo tunawafundisha huwa zinakuja na sababu ambayo unaweza ukapatwa na jambo mbeleni. Ukiwa umeishika hiyo topic ikakusaidia kuepukana na hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilifundisha sababu ya mtu kupokea ushauri, na nikafundisha hapa, na watu walienda wakaanguka kwenye majaribu hiyo wiki na walishindwa wakaanguka, hata hawakutaka kuuliza ushauri. Na nilifundisha nikasema, kila jambo kabla ulifanye ukiwa na mtumishi wa Mungu ama mtu mwenye hekima, uliza ushauri kwa mtu anayestahili, si wote wanaostahili. Asifiwe Yesu. Maana kila mtu anamshauri, hata rais anamshauri wake. Hata mtumishi wa Mungu Musa alikuwa na mshauri, alishauriwa na mkwe wake, alishauriwa. Hivyo usipopata ushauri, kuna vitu zitakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo topic hizi tunazifundisha, inafikia mahali unaelewa. Leo nakufundisha kufichwa, na kufichwa na kufundisha wewe ni kule kufichwa ambako inafikia mahali hata vitu viovu, magonjwa haviwezi kupatikana nafasi ndani yako, hasa magonjwa ya uchawi. Asifiwe Yesu. Ni ile unafichwa, unakaa kama Musa kwa Farao, na hapo hapo hakuna mtoto anauliwa, na unakuwa hapo hapo. Na haya mafundisho nafundisha hapa, kuna mtu ako majaribu mpaka leo hapa, badala aseme ya kwamba walio ndani ya Yesu wamefichwa, yeye bado anasema naona nitakufa wewe kwenye majaribu. Wako watu wanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo neno la Mungu nalofundishwa na kufanya wewe unaweza kusuluhisha mambo ambayo unapambana nayo duniani. Jambo la nne la mwisho, ushirika. Ushirika ama ibada. Ni muhimu mtu upatikane kwa ibada za Mungu ukiwa na nafasi. Ingia kwenye ibada za Mungu. Zitakufanya wewe utakuwa na uwepo wa Mungu kila mara, na huko ndo kufichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuu huko ndo kufichwa. Nikirudi kwenye pointi ya kwanza ya kuhusu ya pili kuhusu sadaka tithe. Tunaona kuna mambo yametuharibikia, lakini tunaangalia mfano wa Ibrahimu kwenye Biblia. Ibrahimu alipoambiwa na Bwana nenda mpaka nchi ile ambayo nikwambia, alikuwa akifika kwenye ile nchi anatengeneza mawe, anatengeneza madhabahu, anamtolea Mungu dhabihu. Unajua ile dhabihu inaitwa nini? Hapo nataka nimalizie na kufundisha kitu hapo. Ile dhabihu ya kwamba kabla uanze kitu, kama ni biashara unaitoa. Unajua jina lake ile dhabihu? Ile dhabihu kwa jina lingine la Kiswahili inaitwa sadaka ya kumiliki. Kumiliki. Biashara ni yako. Na ukiwa unaianza wewe mwenyewe uone ile nguvu ya kwamba naianza inipeleke mahali, si ndio? Lakini utashangaa utaianza na haitakupeleka pale mahali. Unaimiliki ama inamilikiwa? Nijibuni hapo. Inamiliki. Ikiwa haukuanza katika Bwana, inamilikiwa na ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo unaona ile dhabihu alikuwa akitoa Ibrahimu kwenye ile nchi, alikuwa anatoa dhabihu ya kumiliki hiyo nchi, ili kama kuna maroho na huwa yapo kwenye nchi, hayo maroho kwa sababu ya dhabihu imesimama, yeye ndo anaenda na nguvu. Ndio maana unaona kila nchi alikuwa akienda alikuwa anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile inatakikana, hata inatakikana ukitoka nyumbani kwenu umeenda Mombasa kutafuta kazi, ukienda kukanyaga huo mji hivi, uwe inawezekana uchukue dhabihu, utafute nyumba ya Mungu ukaitoe hapo, umiliki huo mji, kwa sababu hiyo inaweza kukufanya wewe ukatoka kwenu ukiwa Mkristo ukaingia town na ukatoka town ukiwa bado Mkristo.
Kwa sababu umemiliki roho ambayo inatawala kule mji. Kuna watu walitoka nyumbani bara, Ujaluoni, Kisumu, Baluyani kule Choni, Giriama, walitoka huko wakiwa korohoni mpaka Kioma hivi kwa hivi. Leo hii hakuna vile vitaiti njiani. Wa huyo aenda si Mkristo tena. Si wako. Walimiliki ama anamilikiwa? Ama mwingine ni wewe? Unaongea na nguvu. Kile kiroho ulichokuwa nacho kule sio uko sahihi. Si ni kweli? Umepoeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushapewa hilo fundisho kweli? Umemilikiwa bakorobo, ukaingia mkutano ukasema mimi na mimi ni wa dijitali. Kachukua ni jinsi walivaa na wewe na mtaani. Hata aliendani na mwili wako umelivaa hivyo hivyo kweli. Bwana asifiwe. Naona wengine mko hapa. Umeshindana nalo mpaka umevaa hivyo hivyo. Hutaki kurudishwa nyuma. Na ulikuwa ni mtu ambaye hata hutaki mwili wako mtu auone. Kwa mtu mwingine wa kiroho. Lakini sasa umekuwa mtu mwingine. Kama ni mzee unamwona amechukua lishati amelifua kifua kiwazi amekaa hapo atembea njiani na ni mzee wa kanisa. Siku moja nilikuwa na mzee wangu kwa kanisa kule mtaani, ametoka nyumbani usiku saa 1, amejifunga kaleso ana shati, ako tia tia samaki njiani. Huyu namwangalia sema hey. Asifiwe Yesu. Nilimwona kule mtaani mzee wa kanisa. Amejifunga kaleso peke yake hapa hapo ana shati. Ameingia mtaani atafuta sanduku la samaki anunue. Sema wazee kama hawa kanisani kwangu namtenga siku hiyo hiyo. Asifiwe Yesu. Wamama mnacheka. Kwa maana wamegusiwa wazee. Hii yenu ya majinsi kama wazee hawacheki. Maana mama mnavaa majinsi uko nalo. Bwana asifiwe. Umelivaa hata mwili hauendani na matroza, lakini umelivaa hivyo hivyo. Maana hutaki kupitwa, wamilikiwa. Maana ulikuja kwa boma la wenyewe, haukuweza kutanguliza Bwana, maroho ikainuka kaa juu yako. Unajiona wewe ndio uko dijitali hata kuliko Bwana. Bwana asifiwe. Hii inasababishwa na kwamba umeingia kwa mji na sasa hakuna kitu ulikitolea sacrifice kwa ajili ya kumiliki huo mji. Sasa ndio maana unapata mpaka leo unatoka nyumba hii unahama nyumba nyingine, maisha yanakuwa tofauti kuliko ya huko. Unaenda mtaa mwingine tu, maisha yanabadilika huko, yanakuwa mabaya zaidi hata kuliko huko. Bwana asifiwe. Si mshaona hiyo? Hii ndio Ibrahimu alikuwa akiingia kwenye nchi anatoa sadaka. Ilikuwa siri ni nini? Amiliki. Amiliki. Asifiwe Yesu. Inaitwa sadaka ya kumiliki. Na alikuwa anamtolea Bwana mara kwa mara anatoa. Ndio maana ilikuwa ibilisi kumpata inakuwa ni ngumu. Maana maombi na sacrifice zimesimama. Hakuna kitu kina nguvu kama maombi na sadaka.
Amen.
Asifiwe Yesu. Hizo huwa ni nyundo hiyo. Kuna ibilisi anasimama. Si ushaona mtu ameleta sacrifice ya kuvunja madhabahu hapo? Uliona vile huwa zinawachilia? Huwa ni hiyo. Sacrifice iko alafu na maombi unasema nina kupiga madhabahu kwa damu ya Yesu. Huwa inang'oka mara hiyo inaenda. Itaongea mambo yake yote lakini mwisho itasema tosha naenda. Wanaenda. Kuna nguvu maana sadaka Mungu mwenyewe alimtoa mwanawe wa pekee kama sadaka. Hiyo Yesu Kristo amesimama kama sacrifice. Maandiko inasema hivyo kwa kitabu cha Warumi ya kwamba alifanyiwa toleo moja tu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Toleo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo anza kumulika ni gani mahali ulianza wewe na akili zako kumhusisha Bwana. Maana hiyo ndio sababu kusababisha umeshambuliwa. Alafu yachukulie moja baada ya lingine, ianze mara upya tena katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ianze mara upya mwingine tofauti katika Bwana. Ndio utaona inapanda sasa pole pole vizuri, vizuri, vizuri. Si ile inakuja tie mara zi. Inakaa kama inapanda mara inashuka. Mpaka mwisho asema haya niliombewa wewe na vipi? Msingi huo na maana kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa kitu ndio maana kubwa sana. Peleka mtoto wako kwenye shule ambayo haisomeshi vizuri na ndio waanza kusoma, unampeleka kwenye shule ambayo haisomeshi vizuri. Alafu umwache hapo aende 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 mpaka afike class 5. Alafu ndio umpeleke kwenye darasa shule nyingine ambayo inafundishwa vizuri. Uone kama atakuwa namba ngapi huko. Atakuwa namba ngapi? Atakuwa mwisho. Atakuwa kila kitu anakiona ngumu maana foundation alianzia. Lakini upeleke mahali shule watu wanaongea kisholisholi. Unajua kisholisholi? Asifiwe Yesu.
Wanaongea kisholisholi wale watoto wakiwa wadogo, wakakipanda wakakipanda, ukapeleka kwenye darasa shule nyingine ambayo vizuri, kanapiga namba 1, kanarukishwa class, peleka pale, peleka hapo, anapanda anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Maana foundation ni lift, lift inampeleka. Unanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu. Nataka leo niombe maombi. Na nataka nikupatie jambo na muda kiasi kama dakika 10 hivi, ya kwamba kuanzia sasa nataka uanze kuficha mambo katika Bwana, yale ya maishani mwako. Nataka uyafiche, uyatamkie kuyaficha. Nataka uzame katika maombi. Walio nje waingie ndani, kama ni viti kusanya hapa kando, upate nafasi yako vizuri. Naomba kuanzia sasa tunapozama katika maombi, nataka ufiche mambo katika Bwana juu ya maisha yako, chini ya mavuli na chini ya mafuta haya ya Roho Mtakatifu. Asifiwe Yesu. Walio nje mnaweza kuingia ndani ukachukua nafasi, kama ni kupiga magoti kwa madhabahu, utapiga magoti kwa madhabahu. Naomba sasa uanze kumwendea Mungu. Fiche mambo yako katika damu ya Yesu kuanzia leo. Ficha mambo ambayo umeyaona yameharibika, yatamkie kuanzia sasa, unayaficha katika damu ya Yesu. Watoto wako wafiche katika damu ya Yesu. Mipango yako ya kazi ifiche katika damu ya Yesu. Uzao wako, kizazi